Unapata ya kwamba maombi yetu hatujayapokea yale mambo ambayo tunataka. So Mungu mara nyingi huwa anaangalia the desire. Sema desire.
Desire.
Mungu anaangalia sana tamanio la moyo wako. Mara nyingi haangalii vile unasema katika mdomo wako, vile unaongea, vile unapendeza, vile unachekesha ama vile unafurahisha watu, lakini anaangalia kile kilicho ndani. Amen. Na ukaangalia moyo wako ukawa karibu sana na Mungu, huo moyo ndio Mungu anautazama. Naweza kukutazama katika mtazamo wa nje, nikaona vile wewe uko mzuri, nikaona vile wewe uko salama, nikaona vile wewe uko mbaya sana, lakini kwa ukweli ni kwamba moyo unasema kila jambo. Amen.
Amen.
Na moyo huu ndio Mungu anauangalia sana, na ndiposa anasema ya kwamba tulinde moyo kuliko vyote tunavyovilinda. Amen.
Amen.
Mara nyingi tumelinda magari. Haleluya.
Amen.
Mara nyingi tumelinda watu, si ndio? Mara nyingi tumelinda jamii zetu. Mara nyingi tumelinda hata huduma zetu. Mara nyingi tumelinda vitu nyingi sana, biashara, lakini sana sana tulinde moyo. Bwana asifiwe. Napenda sana wakati unapolinda moyo wako, maana huo moyo ndio umejaa mambo yote ambayo yanaweza kukuinua wewe ama yanaweza kufanya wewe ukaenda kasoro na Bwana. Amen. Huo moyo ndio unaweza sababisha mambo mazuri katika maisha yako, ama unaweza kusababisha mambo yaliyo mabaya katika maisha ya mwanadamu. Amen. Unaposoma katika Danieli mlango ni wa 9, aliye na Biblia afungue kitabu cha Danieli mlango ni wa 9. Acha tusome mstari wa 23. Huyu Danieli alikuwa akimngoja Bwana, na alipokuwa anamngoja Bwana alikuwa ameingia katika maombi, akaomba kwa muda. Haleluya. Na katika muda yeye akawa ako mbele za Bwana, lakini kuna ripoti ambayo Mungu aliweza kuwasilisha mbele zake. Tusome mstari wa 23. Baba, Biblia inasema hivi: mara ulipoanza kuomba, jibu lilitolewa ambalo nilikuja nikakupasha, nimekuja kukupasha habari, kwa maana wewe umependwa sana. Kwa hiyo tafakari ujumbe huu na uelewe maono haya. Bwana Yesu asifiwe. Mara tu wakati Danieli alienda mbele za Bwana, Mungu alimjibu maombi yake. Amen. Na wakati alimjibu, alimjibu kwa sababu Mungu alikuwa amempenda sana. Amen. So wewe unastahili uelewe ya kwamba Mungu anakupenda sana. Haleluya. Mungu anakupenda sana sana jinsi ulivyo. Hajakupenda kwa sababu kuna mambo mazuri, mabaya ama nini. Amekupenda sababu wewe uko hivyo na wewe ni mwana wake. Na anasema ya kwamba alimpenda Mungu alimpenda ndiye akakuja akamjibu maombi yake. Vile tu alivyoingia katika maombi akaanza kumwambia Bwana.
Amen. Na hivyo hivyo sisi ambao tuko katika chini ya Bwana, ambao tunamuomba, tuelewe ya kwamba tayari Mungu ameajibu maombi yetu. So kuna mambo ambayo tutaangalia tuelewe vile Mungu anajibu maombi ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Mungu huwa akijibu maombi haangalii mwanadamu kwa nje, anaangalia mwanadamu kwa ndani. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anajibu maombi kwa ajili ya tamanio lako, na tamanio lako liko ndani ya moyo. Amen. Leo ninaweza penda huyu ndugu kujaribu na yeye vile tumekaa jinsi tulivyo. Amen. Na hapo ndani ya moyo, kama moyo wangu haujaendeshana na mapenzi, huenda asijibu maombi. Amen. Moyo wa huyu ndugu ukawa moyo safi. Moyo wa huyu ndugu ukawa ni moyo wa kutamani wewe ukaweze kuinuka, ama natamani mimi niinuke niende mbali. Yeye pia anamwangalia, na moyo wangu pia unaanza kutafakari ya kwamba nataka ainuliwe. Wakati tunapotembea pamoja hivi, tutainuliwa sisi sote. Bwana asifiwe. Sababu moyo unafanana. Haleluya. Na nikawa nimempenda na moyo wangu ndani mwangu uko mbali na yeye. Tunapoomba tunafanya kazi ya bure. Halo?
Hello.
Moyo wa huyu ndugu ukawa unatamani mimi niangamie, basi na moyo wangu unapenda yeye ainuliwe, kwa sababu maneno ya mdomo wangu na moyo wangu inafanana, na moyo wa huyu ndugu na mdomo wake hazifanani, lakini tunatembea kwa pamoja. Uelewe ya kwamba wakati tunasema tunataka tuinuliwe, ujue ya kwamba mmoja ndiye atainuliwa naye mwingine hatainuliwa. Kwa sababu gani? Moyo. Bwana asifiwe. Mungu anatamani sana wewe moyo wako uweze kwenda sambamba na maneno yanayotoka katika mdomo wako. Kwa hivyo moyo wangu ukawa umependa, nataka wewe ukaweze kupona. Wewe ni mgonjwa, nimekuja tunaomba pamoja, na moyo wangu umependa wewe ukapone. Moyo wangu umependa ukaweze kuinuliwa, ukapone na ukawe kuwa na afya nzuri. Basi wakati ninapoomba, maneno yanayotoka ndani mwangu, hayo maneno yanaendeleza endeshana na moyo ambayo mambo yanayotoka katika ulimi. Na hayo Mungu anaangalia na anaweka tik. Amen. Na unapata ya kwamba maneno hayo yameweza kukua sawa na vile ulivyoomba. Amen. Yeremia mlango wa 17. Hebu tusome katika Yeremia mlango wa 17. Ukiwa umepata sema amen. Yeremia mlango wa 7, tutaanza mstari 17 mstari wa 9. Kama umepata sema amen. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, ni mwovu kupita kiasi, ni nani awezaye kuujua? Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Moyo waweza kukudanganya na ukawa ukaona ya kwamba mambo haya ni mazuri mazuri sana, lakini ukapata ya kwamba moyo huo umekudanganya na umeingia, maana moyo huo ni mharibifu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Na ni nani ayaweza kujua huyo moyo? Ni mtu mmoja ambaye huwa anafanya hivi. Mstari wa 10. Mimi Bwana, mimi Bwana, huyo ni Mungu. Mimi Bwana huchunguza moyo na kuzijaribu nia ili kumlipa mtu kwa kadri ya mwenendo wake, kwa kadri ya matendo yake yanavyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu, anajaribu, anaangalia, anachunguza. Mwanadamu hawezi akachunguza moyo akaweza. Maana leo nitasema ya kwamba ninakupenda. Maana leo nitasema ya kwamba nitakufanyia kitu fulani. Maana leo nitakwambia kwamba nitakufanyia. Lakini moyo, ndani ya moyo wangu nitakuwa ninasema ya kwamba wacha ajidanganye. Halo? Na ndiposa unaona ya kwamba sababu ya moyo imesababisha watu wengi hawatembei ama hawakai kitu kimoja. Ni kwa sababu ya moyo. Moyo unatamani. Moyo unaweza kufanya wewe ukatamani vitu vyote za hapa duniani. Moyo huu unaweza kuamua kuua. Ni moyo. Lakini Mungu huchunguza moyo na anaendelea kuuchunguza, na anasema ya kwamba moyo huo anauchunguza mpaka anatafakari vile huo moyo unafikiria. Kumaanisha moyo huu unaenda sambamba na maneno na akili zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moyo huu utakapogundua jinsi ya kuulinda, basi utaona ya kwamba moyo huu umekuwa sawa. Daudi akawa anaangalia, akawa juu ya nyumba, akaangalia anatembea pamoja, anatembea kwa balkoni yake, akaangalia hivi na akaona macho yakaona mke wa Uria, akamuona, akaona ya kwamba huyu mke ni mtu msafi, ni mtu salama sana, ni mtu ambaye anapendeza, na akakaa akamwangalia na moyo ukamtamani. Moyo huu ulipomtamani, huyu mtu akaangalia na akaambia waskari wake, akasema ya kwamba enda na mkashike yule mke akakuje. Na kaenda akamchukua. Moyo huo haukuwa moyo ambao unapendeza Mungu wakati huo. Haleluya. Kwa sababu ulikuwa ni moyo wa kutamani, na huo moyo ukafanya mambo yaliyo mabaya. Hakika huyo Daudi alipoangalia akaona ya kwamba moyo wake umetamani, akachukua mke wa Uria, akamchukua akamuweka kwa nyumba. Alipomuweka kwa nyumba, akaambia maaskari ya kwamba wacha uende uchukue Uria ukamulete. Alipomuleta akamuweka mbele, wakaenda katika vita. Halo? Walipoenda katika vita wakafika pale, Daudi moyo wake ulikuwa wa kuua. Halo? Baadaye akaangalia na akasema ya kwamba Mungu, niumbie moyo safi, moyo wa kupondeka, kwa sababu alielewa moyo. Bwana asifiwe. Wewe unapotembea katika ulimwengu huu, wakati unapofanya mambo yako, je, moyo wako unataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako unatamani nini? Na je, wakati unapotamani hiyo maneno ambayo unatamani, je, yanaenda sambamba na mambo ya Mungu ama pana? Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu huangalia moyo. Kuna watu wawili ambao walikuwa watoza ushuru, wakafika mahali wakaangalia, wakakaa pamoja, na walipoingia mahali wakaanza kwenda kuomba. Walipofika wanapoendelea kuomba, mmoja akasema ya kwamba mimi ni mzuri, mimi si kama huyu ambaye ni Maana huyu mimi natoa sadaka zangu mara mbili kwa wiki, lakini huyu ni mtu mbaya, mnyang'anyi. Moyo wake anaendelea kuweka mbele za Bwana, akaambia Mungu, anaambia Mungu. Hebu tusome katika Luka 18. Luka 18 mstari wa 10. Aliye na Biblia? Aliye na Biblia? Kama umefika hapo useme amen. Nataka msikie vile huyu ndugu alisema. Luka 18 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: watu wawili walikwenda hekaluni kusali. Mmoja wao alikuwa mfarisayo na mwingine alikuwa mtoza ushuru. Yule mfarisayo akasimama akasali hivi na kuomba kwake mwenyewe, Mungu nakushukuru kwa sababu mimi si kama mtu mwingine ambao ni mnyang'anyi, wadhalimu, wanyang'anyi, wadhalimu na wezi na wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa sehemu yangu ya 10 ya mapato yangu. Lakini yule mtoza ushuru, unaona, kwanza huyu ni mfarisayo, amekaa sababu yeye amezoea kanisa, amezoea kwenda hata hekaluni, anafanya vitu zote ambazo Mungu anataka, anaenda anaomba, kama ni kufunga anafunga, kama ni kuomba anaomba, kama ni kutoa sadaka huwa anatoa. Sasa ako mbele za Bwana. Yeye kazi yake ilikuwa ni kazi ya kuhukumu. Anaangalia na anahukumu. Anaangalia kazi yake ni kuhukumu. Anaangalia matendo ya watu wengine. Kama jinsi sisi wa Kristo tunafanya, kazi yetu ni kuangalia matendo ya watu. Tunaangalia watu wanafanya nini. Tunachunguza sana jinsi wanavyokaa. Tunachunguza mpaka vitu zingine, tunachunguza mpaka chini ya kitanda ambacho anakaa. Na unapoanza kufanya hivyo, unaenda unakaa peke yako, unaangalia na unasema ya kwamba huyu mtu ni muovu sana, huyu mtu ni muovu sana. Unapoenda mbele za Bwana unaanza kuomba, unaomba ndio, lakini hayo maombi yanaombwa kwa sababu kwa njia ambayo haifai. Na ndiposa Mungu anasema ya kwamba huchunguza moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anachunguza moyo. Anataka kujua ni kitu gani unachokifanya katika siri. Anachunguza ni kitu gani ambacho unafanya ambacho watu wengine hawawezi kuelewa. Huo ni moyo. Mstari wa 11 Biblia inasema hivi. Mstari wa 13 inasema hivi: lakini yule mtoza ushuru akasimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua uso wake kutazama mbinguni, bali alijipiga piga kifuani na kusema, Mungu nihurumie mimi mwenye dhambi. Nakwambia huyo mtoza ushuru alirudi nyumbani akiwa amesamehewa haki, amehesabiwa haki mbele za Mungu zaidi ya yule Mfarisayo. Kwa maana yeyote ajikwezaye atashushwa, na yeyote ajishushaye atakwezwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukachukua moyo wako ukajiangalia na ukasema ya kwamba hakika mimi sifai mbele za Bwana, hakika Huyo Mungu atakuangalia na aangalie ndani ya moyo wako. Wewe umejaribu kuacha mambo, umeshindwa. Na kama yule mtoza ushuru alisimama na akajaribu kuacha mambo yake, lakini hakuweza. Akarudi mbele za Bwana na akamwambia ya kwamba hakika mimi Mungu ni mtenda dhambi. Hakuthubutu hata kuinua macho yake juu mbinguni. Aliangalia na akaangalia na akasema ndani mwake ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, Baba naomba ukanihurumie. Mungu anataka sasa hivi leo uelewe ya kwamba kuna ukuweze kumuelewa ya kwamba ukajihurumie kwa yale mambo ambayo umekuwa ukitenda katika siri na umeweza kushindwa kutoka ndani. Endea Bwana Mungu wako na umwambie ya kwamba Mungu, ni wakati wangu ambapo nataka nibadilike, na Baba Kristo, kweli mimi ni mbaya machoni pako, nisamehe dhambi zangu, naye Mungu atakuonea haki mbele zake, kwa maana anataka wewe ukaende kulingana na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tukae tukijielewa ya kwamba hatustahili kuhukumu. Hukumu ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hukumu ni ya Mungu ambaye tunaambiwa ya kwamba siku ya mwisho itakapofika tutapatikana pale na tutahukumiwa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inaendelea kusema hivi katika mstari wa 14, 15, sorry, 15. Pia watu walikuwa wakiteremka pia watu walikuwa wakimletea Yesu watoto wachanga ili awaguze. Wanafunzi wake walipoona hivyo wakamkemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto ni watu gani? Ni watoto, mtoto ni mtu ambaye hajui chochote. Bwana asifiwe. Ni mtu ambaye anaweza kufanya pia chochote. Haleluya. So huyo mtoto Mungu anamtamani, na watu wakaleta watoto mbele za Bwana, lakini watoto hawa walikataliwa. Wanafunzi wakasema ya kwamba wakawakemea Mungu, wakamkemea Yesu. Kuna vitu ambazo zinafanyika, watu wanaweza kuwa wamekuja wanataka kuchukua Kristo, wanakuja na wamekuja jinsi walivyo, sababu wamefanyika watoto, wanaweza kufanya chochote. Na wanapoingia pale, Biblia inasema ya kwamba wanafunzi walimkataa, walimkemea. Lakini tusikie Yesu alisema namna gani? Wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa wale walio kama hawa. Amini nawaambieni, mtu yeyote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kamwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Biblia inatuambia kwamba anayejikweza atashushwa na ashukaye atakwezwa, inamaanisha ya kwamba ni lazima ujifanye kuwa mtoto. Bwana asifiwe. Ukawe mtoto. Na unapokuwa mtoto mbele za Bwana, Bwana anataka hao watoto, maana ufalme wa mbingu si kwa watu ambao ni wale ambao ni wazima zaidi. Ni watu ambao bado wako chini, ambao Mungu anataka wajirudishe chini, ndiposa Mungu aweze kuwainua tena, maana ufalme wa mbingu ni wao. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu pekee ndiyo huwa anabadilisha. Kwa Hivyo wakati huu ni wakati wa kuangalia moyo wako na kuutazama na kuangalia, je, moyo wangu unafanya kazi gani? Moyo wangu unafikiria nini? Moyo wangu unawaza nini? Kama moyo wako unawaza mambo yaliyo mabaya, uelewe ya kwamba hata kama utaomba na uweze kunena katika lugha kama za malaika, na wewe mwenyewe unaweza hata kufanya kila kitu, uelewe ya kwamba hakuna mbingu juu yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana mara nyingi tumekuwa tukipembeleza injili, na injili ambayo imekuwa ya kukuja kusema ya kwamba pokea, ya kukuja kusema ya kwamba chukua, na hauelewi. Lakini utakapoelewa Kristo, utakapoelewa Mungu ni nani, na ukaweze kwenda chini ya magoti yako na ukanyenyekea mbele za Bwana, na Mungu ataweza kukuinua wakati utanyenyekea. Haleluya.
Amen.
Maana anatafuta watu ambao atafanya kazi pamoja nao. Biblia inatuambia ya kwamba katika nyumba ya Bwana kuna mavuno mengi, lakini wanaovuna ni wachache. Haleluya.
Amen.
So ni wewe kumakinika na kuangalia moyo wako utampendeza Bwana kwa njia gani. Amen. Wakati utakapopendeza Bwana utapata ya kwamba mambo yamekuwa sawa sawa. Mungu hafanyi kazi na watu ambao hawako serious. Haleluya. Anafanya kazi na watu ambao wako serious. God is in the business of searching the hearts, searching the souls, harvesting them to his kingdom. Amen. Ako na jukumu kubwa, anatafuta watu ambao atafanya kazi na wao, waende waweze kutoa mioyo katika upotovu, wakawalete katika ufalme wake. Bwana asifiwe. Moyo wako ukampenda Bwana kama vile moyo wa Danieli ulimpenda, basi Mungu atakupenda. Bwana asifiwe. Moyo wako ukawa hauwezi, ukasema ya kwamba Bwana Mungu wangu, kama Daudi alivyosema, niumbie moyo safi Baba, niumbie moyo safi, moyo wa kupondeka, kwa sababu aliangalia yale ambayo amefanyia Uria, aliangalia na akasema ya kwamba Baba nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu wa kuinuliwa, tuelewe ya kwamba Mungu anataka tuinuliwe, lakini pia ataangalia moyo. Wakati unataka kuinuliwa, je, unataka kupata hizo fedha? Hizo fedha unataka kutumia nini? Akielewa ndani mwako unataka kupata fedha na ndio ufanye raha zako, utaomba miaka zote na utapata. Bwana asifiwe. Maana anaangalia moyo. Tazama hao wana Wafarisayo na mtoza ushuru walikaa pamoja. Huyu tu ndiye alirudi nyuma. Mfarisayo alikuwa na pesa, lakini akaangalia sababu hizo fedha, ali moyo wake ulikuwa ni kwamba aende tu na akatoe, sababu anatoa tu, sababu anatoa. Kwa hivyo wakati tunapofanya kazi hii ili tuinuliwe, tusifanye kwa sababu tunataka tufanye kwa ajili ya mapenzi yetu, bali tufanye kwa ajili ya mapenzi ya Bwana. Tuinuke katika miguu zetu.